Watuhumiwa mbalimbali pia wamekamatwa, ambapo jumla ya watuhumiwa 12 waliojihusisha na makosa ya uvunjaji na wizi wa kutumia nguvu kwa kipindi cha wiki mbili, ni miongoni mwao walikuwa wakitumia pikipiki nyakati za usiku. Wengi hao ni vijana wenye miaka kati ya 11 na 27. Hivyo niendelee kuwaasa wazazi, tuna matukio kwenye mkoa wetu ambayo yanahusisha vijana wadogo, tuwe na uangalizi wao, kwa sababu vijana wao wanakuwa na makazi, wanakuwa na wazazi, na wanapokamatwa unaona wazazi wanaanza kuwafuatilia. Tarehe 4 mwezi wa 11 2021 majira ya saa 1:30 maeneo ya stendi mpya ya mabasi Nzega Mashariki, tarafa na wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, tulifanikiwa kumkamata Isa Paul. Huyu ana umri wa miaka 37, ni mfanyabiashara mkazi wa mkoa wa Mwanza Kirumba, akiwa na magunia mawili ya bangi na kifurushi kidogo, akisafirisha kutoka Busondo wilaya ya Nzega kupeleka Kirumba Mwanza. Mbinu ambayo alikuwa ametumia ni kuchanganya mahindi pamoja na bangi hiyo. Tukio jingine ambalo tulipata mafanikio kamata wahalifu ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 10 huko senta ya Mwanasi ndani ya hifadhi ya Igombe wilaya ya Uyui mkoa wa Tabora, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wanne wakiwa na magunia matano ya bangi ndani ya nyumba ambayo walikuwa wanaishi. Pia kuna tukio jingine la kupatikana na madawa kulevya aina ya bangi. Hili ni tarehe 4 mwezi huu wa 11 majira ya saa 4 usiku huko maeneo ya mtaa Kazima, kata ya Isevya, manispaa ya mkoa wa Tabora, tulifanikiwa kumkamata Filipina Lawama, huyu ana umri wa miaka 18, mkazi wa Isevya, akiwa na bangi kiasi cha debe moja. Katika operesheni hiyo, kwa upande wa bangi, jumla ya magunia 7, debe moja la bangi pamoja na kifurushi kimoja vilikamatwa. Pia kuna mali ambazo zinadhaniwa kuwa za wizi zilizokamatwa kwenye operation mbalimbali ambayo tulikuwa tunafanya. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi huu wa 11 majira ya saa 9 huko katika kata ya Kidongo Chekundu manispaa ya mkoa wa Tabora, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa Ng'ambo akiwa na sabufa moja, spika mbili, magodoro mawili ya 5 kwa 6, televisheni moja, deki mbili, mabegi mawili, side mirror, taa mbili za pikipiki, simu, flashi na vifaa vya uvunjaji vikiwa ni pamoja na nyundo, bisibisi na funguo mbalimbali. Sisi jeshi la polisi tumejipanga. Tunahakikisha kwamba operation ambazo tumezianza tutaendelea nazo kwa mkoa mzima. Lakini hatuwezi kupata mafanikio peke yetu kwenye operation hizi kama hatutapata sapoti, ushirikiano kutoka kwa wananchi. Wananchi waendelee kutupa taarifa, wananchi waendelee kudhibiti watoto wanaokaa nao majumbani, wasijihusishe na matukio ya uhalifu kwenye maeneo yao. Tunajipanga mapema kuelekea kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka ili kuhakikisha kwamba ushwari kwenye mkoa wetu unaendelea kuimarika.